Liliwasili humu nchini katika uwanja wa KICC na kupokelewa na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Rais. Hii leo wananchi wamepata fursa ya kulitazama katika ukumbi wa KICC. Tuungane naye Robert Chacha moja kwa moja na maelezo zaidi. Robert Chacha, kama unanipata mwenzangu, tufahamishe yanayojiri katika jumba hilo la mikutano la KICC.
Naam, asante.
Asante sana Fiona, naona umejaribu kweli, tukaomba tuko moja kwa moja ama kwa njia ya mubashara kabisa kutoka ukumbi wa KICC. Hapa ni nje kabisa ya ukumbi hili ambapo Wakenya sasa wanapata fursa ya kulitazama kombe la dunia. Kama unavyoona vile mpiga picha wangu Griffith Mukamani anapopiga picha hizo, ni ule mstari ule ama Wakenya wakipiga mstari tayari kuingia kwenye hema hilo hema unaloliona hapo, hilo nyeupe, ndilo ambapo kombe la dunia liko ndani. Kumbuka kwamba kombe hilo liliweza lilikuja hapa nchini Kenya mwendo hapo kesho saa 6, ambapo lilikuwa na yule gwiji ama yule mchezaji Juliani mchezaji kutoka Brazil, na vile vile kukabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta, ambapo waliweza kulizindua ama aliweza kulipokelewa katika ikulu ya rais. Basi Kenga, leo ni Wakenya ambao wamepiga mstari kulitazama kwa njia iliyo safi na bora zaidi. Lakini kando yangu hapa niko na bwana mmoja, kama unaweza niruhusu Kenga niweze kuongea naye. Hebu karibia hapa, unatazama runinga ya Look Up. Naomba umeweza kuja kwa kasi zaidi, tuseme unaitwa nani na unatoka wapi?
Mi naitwa ule msee wa Poti na ninatoka Kayombo Tole. Natoka Kayole.
Umetoka Kayole kwenda kutazama, umeona ile kombe la dunia bwana?
Nimeshaiona na ndo hii.